Swala la S ambalo Master J amekuwa akigusia sana katika nyimbo ya Harmonize.
Swala la S.
S. Kuna vipengele akitaja S S S, yani kwamba Harmonize ana miss zile S.
Mziki bana una vitu vingi sana. Sawa. Kama na misi zile S, umesikiliza mziki wa Neo Mitego?
Yani kwamba grammar ambazo Harmonize anatumia katika upande wa lugha ya Kiingereza ana miss baadhi ya grammar, sana sana S. Kuna sehemu ambapo unabidi uweke S, Harmonize amekuwa azieki kwa mujibu wa Master J. Kwa hiyo pengine nataka nawe uzungumzie kuhusiana ili labda umeliona naye pia.
Kwanza niseme tu kitu kimoja. Uimbaji wa mziki huwezi ukataja Kiingereza vile inavyotakika.
Swaga.
Yaani uimbaji wa mziki uko hivyo. Unaweza ukaweka Kiingereza ukakitamka vile kinavyotamkika, ukatoka kwenye offline, ukatoka nje ya biti. Kwa hiyo mziki unavyoimba sio Kiingereza tu, hata Kiswahili. Ukisikiliza vizuri, mtu hamalizi neno, linaishia katikati, lakini tayari unakuwa umeelewa ni nini. That's music, unaelewa? Na hiyo ndio sanaa. Kwa hiyo kama Harmonize haweki S, inategemea labda ndo anakatisha maneno, lakini hata kama hakatishi maneno, labda tufanye ni makosa anakosea. Nadhani Master J alipaswa kumpongeza kwanza Harmonize. Harmonize ya kuingia chuo kikuu, Harmonize hana diploma, Harmonize hana madigrii, ni mtoto wa mtaani, amekulia mtaani, ameishia shule ya sekondari, umeelewa? Kwa hata hiki anachokifanya ni jitihada kubwa sana, alipaswa kumpongeza kwa sababu tunao wasanii ambao ni wasomi wakubwa na elimu zao ziko kichwani, zimebobea, hawawezi kufanya hata hiki ambacho Harmonize anachokifanya. Kwa tulipaswa kumpongeza Harmonize. Na yeye Master J kwa ukubwa aliokuwa nao na kwa heshima na kofia aliyokuwa nayo, alipaswa kumtafuta Harmonize. Sababu yule ni producer legendary wa Bongo Flava muda mrefu. Kaa na kijana wako bana Harmonize, kwenye English yako kuna kitu unakosea bana, hebu piga msasa. Kaa, yule ni kijana wake, kaa naye chini, zungumza naye. Unavyokuja kwenye public tukuelewe nini? Na wewe kwamba Master J umetumwa na Diamond au vipi? Sawa, wazee wazeeke vizuri, wasizeke vibaya. Tutawakosea heshima alafu watatuona kama sisi ni wehu. Kumbe wao wametukosea heshima kwanza wao. Kwa hiyo Master J ajiheshimu kwanza, ni mtu mzima, legendary wa muda mrefu. Umeelewa? Mambo ya kuja unakosoa kosoa Harmonize, unakosoa kosoa, una room kubwa sana. Mimi siamini kama Master J hana namba ya Harmonize. Siamini kama Master J hana ukaribu na Harmonize. Kwa nini usimtafute Harmonize personal ukazungumza naye? Umeelewa? Yaani wewe umekorofishana na rafiki yako, basi mtaa mzima ujue kama umegombana na rafiki yako, au umeshamuona rafiki yako kakosea hajafunga zipu, basi ndio unaenda kumsemea mbele za watu. Kama kweli wewe unampenda rafiki yako na unamjali, unamthamini, utamwita bwana, funga gari liko wazi. Ndio utaratibu huo. Kwa hiyo Master J anamkosea sana Harmonize, lakini pia anakosea mashabiki wa Harmonize. Ajiangalie, watu watamkosea heshima, wakimkosea heshima yule ni mtu mzima.
Okay, nataka tumalizie hili hapa katika hili jambo. Tumeona kwamba tumezoea kwamba Rayvanny ni mtu ambaye amekuwa akitoa ngoma sana hivi hivi. Kuna ngoma ambayo amefanya na Ricardo Banks. Ni ngoma ambayo ni nzuri by the way kwa wale ambao wameitazama, lakini kwangu mimi naona ni nzuri. Lakini ukubwa ile ngoma kwa Tanzania, labda pengine na nchi zingine sifahamu, lakini kwa hapa anazungumza katika nchi ya Tanzania kwamba imeonekana ni ngoma ya kawaida sana, tofauti na ngoma ambazo Rayvanny amekuwa akifanya. Pengine unadhani kwamba haya mambo ya katikati yaliyotokea, swala la kwanza, kwa sababu tulikuwa kuna trending sana picha za Harmonize na Babu Shimoda vitu kama hivyo na hizi mapozi vitu kama hivyo, ndio iliyosababisha ngoma ya Rayvanny na Ricardo Banks isiweze kutembea. Na kitu kingine kwamba ukimya wa Rayvanny unaashiria nini?
Kwanza nije kwenye huo wimbo wa Ricardo Banking na Rayvanny. Unajua mziki ulivyo, kila mtu ana mipango yake ya soko lake. Umeelewa? Ukifuatilia I Made It imefanya vizuri sana nje kuliko nchini kwetu. Sio kwamba nchini kwetu haijafanya vizuri, imefanya vizuri, lakini huko katika nchi za watu imefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hawa wasanii wanapotoa nyimbo zao wanakuwa na target zao. Isipokuwa sisi tu wa Tanzania huwa tunatamani Tupate zile nyimbo ambazo sisi tutafurahi. Kwa hapa tu mama piano hayo nyimbo za, umeelewa? Lakini kuna wakati wasanii na wao wanajitafuta katika soko la nje. Unapojitafuta katika soko la nje, kuna aina ya mziki wa soko la nje ambao unatakiwa ufanye vizuri, sio katika soko lako. Kwa hiyo namna mipango ya kutengeneza masoko ya nje na hapa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo watu watulie. Wimbo Harmonize wa Rayvanny umefanya vizuri sana katika nchi zingine, hata Tanzania umefanya pia vizuri, lakini sio sana kama nchi za nje. Kwa hiyo ni mipango ambayo yeye mwenyewe Rayvanny amejiwekea kwamba saizi huu wimbo unatengeneza labda uende ukafanya vizuri labda Australia. Natengeneza huu wimbo kwa mfano kama nyimbo, kuna wimbo hapa kwetu hujafanya vizuri wa Rayvanny unaitwa wa Baba kama sebene fulani, haijafanya vizuri hapa kwetu, lakini Kongo ulitrend ukawa namba 1. Umeelewa? Kwa ule ni wimbo ambao yeye Rayvanny aliutoa maalum kwa ajili ya soko la Kongo. Si umeelewa? Sasa imagine mtu ametoa wimbo kwa ajili ya soko la Kongo, tafsiri nini? Anataka achukue kijiji chake pale Kongo. Kwa wakati mwingine tena anatoa wimbo anataka achukue kijiji chake pale Marekani. Kwa hiyo mbinu za soko zimebadilika, sio sasa na miziki yetu ile ya zamani. Siku hizi wasanii wana mbinu nyingi sana ya kutaka kuteka soko fulani. Kwa hiyo tuwe tunawavumilia wasanii pale wanapokuwa wanahitaji kuteka aina fulani ya soko, kwa sababu wanatengeneza mziki ambao utapendwa sana kule, ama wimbo ladha ya mziki ambao unapendwa sana katika nchi fulani ama bara fulani. Kwa hiyo tuwavumilie wasanii wetu, na wao wanajitafuta, wanatafuta kutanua soko lao. Kwa hiyo wimbo wa Rayvanny na Ricardo Banking umefanya vizuri tu.
Ukija katika ukimya wa Rayvanny unaashiria nini? Kwa sababu unajua mtu akikaa kimya anaangalia vitu gani ambavyo vinatokea ili aje ajipange vipi. Pengine ukimya wa Rayvanny unaashiria nini?
Rayvanny hapa juzi tu mwishoni mwa mwaka ametoka kuachia Five for You, almost nyimbo 5, na akatoa bonus ya wimbo mmoja almost 6. Unazungumzia nyimbo 6, unazungumzia almost kama albamu tu. Kwa hiyo saa hizi lazima aache kwanza hizi nyimbo zote alizotoa zifanye vizuri, umeelewa? Ukiangalia kitu kizito alifanya na Misomisondo ni moja ya nyimbo ambazo mpaka kesho bado zinafanya vizuri.
Misomisondo.
Kwa hiyo sometimes msanii anapotoa nyimbo bado inaendelea kufanya vizuri, inabidi aiache kwanza ile nyimbo izidi kupata ya time ifanye vizuri zaidi na iende mjini. Lakini pia Rayvanny wimbo wake wa huu mwaka amefanya na Dayo unafanya vizuri pia zaidi.
Nayo.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia Rayvanny bado anafanya vizuri.